Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Allah tujalie ni katika watakaopata nasibu sehemu katika hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale watakaobaki katika vikao vya ilmu. Allahumma amin. Tunaendelea na Suratul Hajj, tuko katika aya ambazo kwamba zinazungumzia mambo ya haji baada ya Nabii Allah Ibrahim kuitangaza na kuwa ni wajibu watu kufanya ibada ya haji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiacha haji kwamba ni ibadatu mahdha, kwamba ni ibada peke yake, bali kuna manafaa, kuna manfaa. Tumezungumza kwamba katika manfaa mojawapo yanayopatikana katika ibada ya haji, ukiachilia kwamba yenyewe ni ibada, ni ile mkusanyiko wa watu wengi, ni kama mu'tamara, ni mkusanyiko wa watu, multaqa, eneo watu wanakutana, ambapo kwamba masalihu nnas, maslahi ya watu yanapatikana, watu kujuana, watu kuzidisha ilmu zao kwa kukutana na watu wenye ujuzi zaidi, watu kuongeza mafungamano baina yao. Ndio hapo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyashhadu manafi'a lahum, ili washuhudie manufaa yao, wayadhkuru smallahi fi ayami maalumat, na wamtaje Mwenyezi Mungu katika masiku hale maalum ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Ala ma razaqahum min bahimatil an'am, wamtaje juu ya wanyama hao hoa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir, na kuleni katika hao wanyama na mulishe kila mwenye shida alikuwa fakiri. Thumma liyaqdu tafathahum. Tunaendelea aya ya 29 leo pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kukamilisha manasiki alhajj, kukamilisha ibada ya hija yenyewe. Thumma liyaqdu tafathahum, kisha na wajisafishe taka zao, waliyufu nudhurahum, na waondoe nadhiri zao, waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waitufu au waizunguke nyumba ile ya kale. Hapa pana maeneo matatu. Kwanza, thumma liyaqdu tafathahum, na ondoe taka zao. Hapa inazungumziwa yale ambayo kwamba yanafanywa baada ya mtu kuchinja, nayo ni kunyoa, kupiga mawe, na vile vile kukata kucha, kupunguza sharubu, kuondoa nywele za ziada katika baadhi ya maeneo ya mwili. Hizi zote hizi ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya sunna za kumaliza ibada ya haji. Wengine wakasema ni ile mpaka kuja kuondoa ihram yote. Wengine wakasema ni kumaliza manasiki alhaji kulliha, kumaliza ibada za haji zote. Ndio maana thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum, na watimize nadhiri zao. Ikiwa mtu ameweka na nadhiri kwamba akifanya kitu fulani, akimaliza haji au akifanya kitu fulani atafanya kitu fulani, basi na atekeleze. Na utekelezaji wa nadhiri tunajua kwamba ni kitu wajibu, madam tu siyo maasiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la wafaa linudhurin fi maasiyati llah, hakuna kutekeleza nadhiri katika kumwasi Mwenyezi Mungu, bali anasema man nadhara an yutia Allah falyuti'hu, Aliyetia nadhiri kumtii Mwenyezi Mungu kwamba nikipata jambo fulani, nikifanya jambo fulani, nitatoa sadaka, nitafanya hiki, nitafanya kile katika taa, basi falyuti'hu, namtii. Waman nadhara an yusiyahu fala yasihi, akiwa ametia nadhiri kwamba nikipata kitu fulani nitafanya jambo baya, basi na asifanye. Katika maasiya haifai kutekeleza nadhiri. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waitufu na kuizunguka nyumba kongwe. Katika ibada ya hija, mfano mtu tuseme awe ameshafanya ibada ya umra akakaa sasa anakwenda kufanya ibada ya haji peke yake, atakuwa na tawafu za aina tatu. Tawafu al-qudum ni kama mamkizi ya Al-Kaaba, kuna tawafu lifadha, ndio tawafu hii ya haji, ambapo kwamba hii ni tawafu ya wajibu, ni rukni, ni nguzo katika ibada ya nini, ya haji. Alafu kuna tawafu alwida, tawafu ya kufanyaje, ya kuaga. Hii zote ni aina tatu za tawafu. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na watufu au na waizunguke nyumba kongwe. Kwa nini ikaitwa al-atiq? Al-atiq bila shaka kwa maana ya kwanza ni kitu kikongwe cha zamani mno, ni kama tulivyosema kwamba ilivyokuja kwamba ni nyumba ya kwanza au ni msikiti wa kwanza iliyowekwa katika ardhi. Kwa hiyo inastahiki kuwa ni ina sifa ya nini, ya ukongwe. Lakini imesemwa pia tawil nyingine, tafsiri nyingine, waqila atiqan lianna Allah ataqahu min an yatasallat alayhi jabbaru bilhawan. Imeitwa kwamba ni atiq, ataqa raqabatan ni kuacha mtumwa huru, itqu raqaba, kuacha mtumwa huru. Kwa hiyo imeitwa atiq kwa sababu Mwenyezi Mungu kama ameweka uhuru, ameipa uhuru kwa kuilinda watu waovu kuja kuidhalilisha. Si tumeelewana? Mwenyezi Mungu ameipa uhuru, ameipa kujitegemea, ameipa ulinzi na himaya ya kuja kuwa kudhalilishwa na watu ambao kwamba ni watu waovu. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya ya Imam Tirmidhi ambayo kwamba imepokelewa kwa Abdullah bin Zubair, innama sumiya albaytu alatiq li'annahu lam yadhhar alayhi jabbarun, hajakuja mtu kuishinda mtu yoyote muovu mbaya, kama vile ilivyokuzuiliwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu baada ya Waarabu kushindwa kuzuia jeshi la Ashabul Fil mpaka wakatoka vijidege vijidogo ambavyo kwamba viliangamiza lile jeshi ambalo kwamba lilikuwa jeshi kubwa na wanyama wakubwa, lakini Mwenyezi Mungu akaleta inaya yake. Waqila summiya atiqan li'annahu lam yumlak mawdhi'uhu qat, imeitwa kama kitu huru yenye kujitegemea kwa sababu ni nyumba au sehemu ambayo kwamba haijawahi kumilikiwa na mtu yoyote. Waqila summiya bidhalika, imeitwa kwa jina hilo kwa sababu yu'taqu fihi riqabu almudhnibina min al'adhab, zinaachiwa huru shingo za watu waliofanya makosa kutokana na adhabu. Kwa maana ni sehemu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe waja makosa yao. Waqila al-atiqu al-karim, al-atiqu bimaana al-karim, al-atiqu bimaana takatifu. Almuhim, zote hizi ni aqwal, lakini alqaulu al-awwal, kauli ya kwanza kwamba ni maana al-atiq bimaana nyumba ya zamani, ndiyo iliyokuwa sahihi zaidi, ambayo kwamba inafanana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maulama wengine wamesema imejengwa Al-Kaaba kabla ya kuundwa Kabla ya ardhi kwa miaka 2000, kama kauli ya Mujahid, yeye amesema miaka 2000 kabla kuumbwa ardhi nyumba ilikuwa ishafanyaje? Ilikuwa ishajengwa. Hii ni kauli, wallahu alam nasiha yake na nini mashiko yake, lakini muhimu tunafikiana kwamba yani ni nyumba kongwe ya kwanza kuwekwa katika nini, katika ardhi. Inatosha kuwa ni sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea katika Qur'an. Thumma liyaqdu tafathahum, kisha na wajisafishe taka zao. Waliyufu nudhurahum, na waondoe nadhiri zao. Waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waizunguke nyumba ile ya kale. Dhalika, ndio hivyo iwe basi, watu watekeleze sheria za Mungu, wafuate ahkamu zake. Waman yu'azzim hurumati llah, na atakayetukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, fahuwa khairun lah, hiyo ni kheri kwake, inda rabbi, mbele ya Mola wake mlezi. Wa uhillat lakum lan'am, na mmehalalishiwa nyinyi wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao kwamba mmesomewa nyinyi juu yenu kwamba hao hawafai, ni haramu. Fajtanibu rijza min al-awthan, basi jiepusheni nyinyi na uchafu wa masanamu. Wajtanibu qaula zur, na jiepusheni na usemi wa uongo. Hapa tunakuja waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lah inda rabbi. Kuna ile kuyatukuza yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameyatukuza. Ukitukuza yale ambayo kwamba ameyatukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ujijue siku zote maslahi yake, manfaa yake yarudi kwako. Ndio hii inathibitishwa aliposema fahuwa khairun lahu inda rabbi, hiyo ni bora kwake mbele ya Mola wake katika kupata nini? Malipo. Mungu yeye haongezeki ufalme wake kwa taa yako, haongezeki ufalme wake kwa kuwa umetukuza alivyovitukuza yeye, wala kinyume chake maasia yake hampunguzii ufalme wake, wala ukividharau vitu vyake na watu wake hapungui ufalme wake, yuko vile vile tu. Wewe ya ima upande au ujishushe. Wa uhillat lakum lan'am, mmehalalishiwa nyinyi hawa wanyama hoa kuwala. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao kwamba mmesomewa nyinyi, mmesomewa fil kitab, katika sheria, katika Qur'ani, ambao kwamba ni haramu, ambao kwamba ni damu, maiti, walioanguka, walionyongwa, waliopigwa pembe, wametajwa katika Suratul Baqara. Hao hawafai kuliwa kwa sababu wana illa, lakini hao ambao kwamba mmewachinja kwa njia ya halali, ikiwemo hao ambao kwamba mmewachinja katika vichinjwa vya siku ya nahar, ni halali kwenu kula. Fajtanibu rijza min al-awthan, basi jiepusheni na uchafu wa masanamu. Hapa uchafu wa masanamu kwanza umekusudiwa masanamu yoyote ya aina yoyote, masanamu yoyote na yenye asili yoyote, iwe ni mbao, iwe ni jiwe, iwe ni udongo, iwe ni simenti, iwe ni dhahabu, iwe ni fedha, madam ni sanamu lolote na ya kitu chochote, inakuwa ni rijs, ni uchafu. Na uchafu hapa bimaana hukman, katika muamala wowote nao, kuanzia yani wacha kuligusa, kukaa nalo nyumbani, hata kwa wewe uko dukani, wewe huamini uungu wake wala, lakini wauza pia, huruhusiwi kufanyia biashara masanamu, haifai. Yote hii ni rijs, ni uchafu.
Wajtanibu qaula zur, na jiepusheni kauli ya uongo, albatil walkadhib, kauli ya batili na uongo. Na hapa tukizungumza azur ni chochote ambacho kwamba kiko nje ya haki, basi hiko ni zur. Katika imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, adalat shahadatu zuri wa shirki billah, vimekuwa sawa mtu kusema uongo kwenye ushahidi. Shahadatu zur ni ile kumshuhudia mtu uongo. E bana, huyu kaiba, huyu kamdhulumu huyu, tunataka ushahidi. Umeona bwana, kamdhulumu. Wasema nini? Wasema uongo, washuhudia uongo. Basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushahidi wa uongo uko sawa na shirki billah, dhambi yake, ukubwa kosa lake na adhabu yake inafanana ya shirki billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena akasema mara mbili na akaongeza mara ya tatu. Na ukishakuwa wewe umeshuhudia uongo, ukikamatwa baadaye ukadhihiri ukweli ni upi, kumbe wewe ulikija kushuhudia uongo, unapoteza uaminifu wako, bali kadhi anakuchukua na anakuadhibu. Kuna adhabu maalum ambayo kwamba utafanyaje? Utapewa na hutochukuliwa tena shahada yako, hutochukuliwa tena ushahidi wako mpaka utakapokuwa umetubu kisawasawa, lakini pia istikama yako ikiwa imenyooka kisawasawa, watu wakiona salah yako 100%, imani imerudi kisawasawa, hapo tena ndio utarudi katika hali ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min akbari kabair, katika makosa makubwa kabisa, al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa uququl walidain, na kutupa wazazi wawili, kutowatendea haki wazazi wawili, kuwatelekeza, kutowaangalia, wa shahadatu zur wa qawlu zur, na kushuhudia ushahidi wa uongo na kauli ya uongo. Muislamu katika mambo ambayo kwamba yani uweza ukasema kuna udhuru, anaweza kutoa na udhuru, basi anaweza kuwa jaban, yani muoga, bakhili. Ni kama alivyosema mtu alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Muislamu anaweza akawa muoga? Akasema je, anaweza akawa labda bakhili? Akamwambia ndio. Je, anaweza kuwa muongo? Akasema la, Muislamu hawi muongo. Uoga, ubakhili ni vitu ambavyo kwamba tunaweza tukasema havidhuru haki za watu, lakini ukishakuwa ni muongo imetaadda, unadhuru haki za watu. Manake fulani bwana kafanya jambo fulani, tayari wewe umemzulia mtu uongo, umevunja hii heshima yake au kumpotezea haki yake. Kwa hiyo imetaadda. Ukiwa wewe bakhili utoi, si ni wewe tu. Ikiwa ni muoga, ni sifa yako ya udhaifu tu yako wewe tu, si ndio? Lakini uongo una madhara, inataadda kwa mtu mwingine, ni madhara kwa mtu mwingine. Na ndio maana masala ya uongo katika Uislamu ni makosa makubwa, bali ni katika alama za nifaq. Imewekwa kusema uongo sawa sawa na kufanya khiana ya amana. Imewekwa katika uongo kusema uongo daraja sawa sawa na kutoa ahadi alafu usitekeleze. Imewekwa katika kusema uongo daraja moja katika sifa za unafiki, nazo ni ile kuendeleza husuma. Mnapokuwa mnagombana, wewe humalizi jambo, husamehi, ili nafanalo, hii ni sehemu ya unafiki.
Kwa hiyo uongo katika Uislamu ni kosa kubwa. Uislamu, usiseme uongo, sema kweli. Hata kama unaona itakudhuru, basi tafuta solution ya madhara yale, vipi yasikufikia. Omba msamaha. Kwani kuomba msamaha ni kitu kikubwa? Sio kitu kikubwa, ni kitu kidogo mno, lakini kinasahilisha jambo linakuwa jepesi. Uliyemfanyia kosa wewe, ukimwahi na kumwomba samahani, asilimia zaidi ya 50 ya ghadhabu zake zinapungua pale pale, automatic. Akibembelezwa na kidogo zapungua kama hazikuisha zote. Samahani tu. Lakini kwa nini useme uongo? Akaanza kumtafuta asiyehusika maskini, akabambikiwa, kumbe akakuacha wewe ndio ambaye kwamba ni ukweli, akaweka kukuamini kwamba wewe ni mkweli, na wakati fulani uongo wako wewe unakwenda kusababisha haki za watu katika heshima. Ala, kumbe ni fulani, sio wewe. Maanake ima ni wewe au fulani, ndio uliona mmeingia undani. Sema wallahi sio mimi, sema uongo na kiapo cha uongo bado. Kwa hiyo kama sio wewe, walioingia ni mwingine, tuhuma dhidi ya mtu mwingine ambaye kwamba ni barii, ni msafi, hana matatizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema haya, alikuwa amekaa hivi, wakana muttakian, alikuwa ameegemea, fajalas, akakaa sawa. Fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat, aliyarudia maneno haya mara tatu na akakariri tena na akakariri tena mpaka tukasema ya laiti Mtume basi akanyamaza, bora basi anyamaze tena, inatosha. Kwa hiyo kusema uongo, kushuhudia mtu uongo ni kitu kibaya sana katika Uislamu. Dhalika, ndio hivyo sheria za Mungu zilivyo na zifuate. Waman yuadhim hurumati llah, na yule mwenye kutukuza vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, fahuwa khairun lahu inda rabbih, hiyo ni kheri kwake mbele ya Mola wake mlezi. Wa uhillat lakumul an'am, na mmehalalishiwa nyinyi kula nyama za wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale ambao kwamba mmesomewa nyinyi katika Qur'ani, ikiwemo ndani damu, maiti, pamoja na wenye sifa tulizozitaja nazo za kuangukwa, kunyongwa na kuchomwa na pembe na wengineo. Fajtanibu rijsa min al-awthan, basi jiepusheni nyinyi na uchafu wa masanamu. Wajtanibu qaula zur, na jiepusheni nyinyi na kauli na usemi wa uongo. Hunafaa lillah, mfanye hayo yote hunafaa lillah, kwa kumtakasikia Allah, kumsafishia nia, mnayafanya kwa ajili yake tu. Ghaira mushrikina bi, mbali au pasi na kumshirikisha yeye na kitu chochote, msimshirikishe na kitu chochote. Waman yushriki billah, na mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samaa, huyo ni sawasawa na yule ambaye kwamba ameporomoka kutoka mbinguni. Fatakhtafuhu at-tairu, wakamnyakua yeye ndege, au tahwi bihi rihu fi makani sahiq, au ikamtupa yeye upepo kwenda kwenye mahali pambali kabisa. Hapa yamezungumziwa mambo mawili. La kwanza, ikhlas fil amal. Twajua kila kitu kina msingi mkuu katika kukubaliwa, mbali na iman, kwa sababu iman ndo kila kitu, ndo mlango. Unaweza kuwa yani ukawa umefanya jambo zuri na lipendeza, lakini kama huna iman haiwi amalu salih, ni wema wa kawaida tu. Lakini ukishakuwa wewe ni mu'min, ni amalu salih. Sasa amalu salih ili itimie, lazima iwe na ikhlas, lazima iwe na ikhlas.
Kwamba wewe umefanya kwa ajili ya Mungu basi, hamna vinginevyo. Hunafaa lillah ghaira mushrikina bih, si wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa amali hiyo na mtu yoyote. Waman yushriki billah, yoyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa aina zote za shirki, kuanzia za kiibada mpaka hizi za katika amal, hata ukafanya yani mambo labda kwa ria. Kumbuke katika eneo ambalo kwamba ndio baya kwa Waislamu ni hizi amali zetu njema uzifanye huku una nia watu wengine wajue au waone, unapoteza muda wako, unapoteza nguvu zako, aliyadhu billah. Sasa yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu katika shirki aina yoyote, fakaannama kharra minas samaa, huyo ni sawasawa na aliyeanguka kutoka mbinguni. Angalia hii taswira imetolewa mtu aliye kwamba ametupwa kutoka mbinguni. Ni mtu mwenye sifa gani? Ni mtu ambaye kwamba hana mashiko ya kujitegemea, hana mashiko ya kujiokolea. Kwa hiyo unapokuwa wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu, wewe huna cha kuweza kwenda kujitetea navyo siku ya Kiyama. Sisi tumeelewana? Hivi wewe mtu aliyetupwa kwenye ndege, ukiachia wale ambao kwamba wanafanya skydiving, wale wamevaa maparachuti yao na nini, wacha wale. Wewe ndio bahati mbaya waambiwa watupwa, washika hewa, utashika hewa usianguke. Utasema mimi ngoja nielekee huku, ngoja nenda kaanguke pale baharini. Huna chochote, huna pa kujielekeza, pale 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 gravity inavyokuvuta ndo hapo hapo waenda anguka. Iwe ni baharini ni bahati yako, iwe ni juu ya jabali kwenye utosi wa jiwe, ni hapo hapo. Utaangukia tumbo ni tumbo, utaangukia utosi ni sababu huna wewe kufanya, huna kontroli ya umbile lako. Si tumeelewana? Ndio sura mtu ambaye kwamba anamshirikisha Mwenyezi Mungu ni mfano wake kwamba hatoweza kujitetea na kujiondolea adhabu, sawa sawa na mtu ambaye kwamba ametupwa kutoka mbinguni, angani. Huyo hana vya kujitetea, hana kinga. Fatakhtafuhu at-tayru, inatolewa taswira nyingine, si kwamba huwezi tu kujiaminisha na kutoanguka, kujizuia usianguke, bali una madhara mengine, nayo ni ile kuja kudonolewa na kukatwa vipande vipande na ndege. Maanake mshaona mzoga unavoliwa na ndege? Tushaona mzoga unavoliwa na ndege? Ndege haji na kisu babangu, haji na panga kukata vizuri steki, ya donoa tu. Wengine waanza macho, kuna wengine waanza hapo usoni, ataka ubongo yeye. Kila mtu atakuja eneo lake linalompendelea, na wajua ndege yeye alivyokuwa ile minkari yake ile. Kwa hiyo wewe sura yako ya kwanza, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atupe ikhlas na thabati katika taa, Allahumma amin. Lakini mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni sawasawa na anayeshuka kutoka mbinguni, halafu ndege huko anamdonadona. Kwa kumdona sio kumwa, kila mtu ala nyama, manake washuka chini we vipande vipande. Wakila kwamba kauli hii hali hii kwamba ni wakati wa kutoka roho hii, wacha kwamba ni siku ya Kiyama, ni kama mtu ambaye kwamba ametolewa kutoka juu angani kuja chini, haja cha kujitetea nacho siku ya Kiyama mbele ya hisabu ya Mungu, si ndio? Lakini yasemekana iko kauli kwamba hapa wakati wa kutoka roho yake na malaika kupanda naye mbinguni baada ya kukataliwa kuingizwa mbinguni kwa sababu hakuwa mu'min, alikuwa ni mushrik. Ile roho yake ndivyo inavyoshushwa kwenda katika ardhi ya saba ya chini, inaangushwa hali ya kuwa haina utetezi, na huku inapata adhabu kama adhabu ya mtu anayefanyaje, anayedonolewa na Fakaannama kharra minas sama, ni sawa sana mtu aliyeporomoka kutoka angani. Fatakhtafuhu at-tayru, wakamnyakua yeye na kumkata mapande mapande ndege. Au tahwi bihi rihu fi makanin sahiq, au kaja upepo ukamkatakata ukamtupa vipande vipande katika maeneo ya mbali kabisa. Almuhimu, kwanza hubaki salama, huna amani na adhabu ya Mungu, lakini pili hubaki katika hali ile ile kwamba imma ni ndege watakumaliza kukata vipande pande, ama upepo utakuharibia umbile lako na halafu kukutawanya kwa kukutupa katika maeneo ya mbali mbali. Waliyadhu billah. Hunafaa lillah, nafanya hayo kwa kumtakasikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumsafishia amal, kwa kufanya mambo kwa ikhlas, ghaira mushrikina bihi, pasi na kumshirikisha yeye na kitu chochote. Waman yushriki billah, na yeyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu, fakaannama kharra minas samaa, huyo sawa sana aliyeporomoka kutoka angani mbinguni. Fatakhtafuhu at-tayru, basi wakamnyakua yeye ndege. Au tahwi bihi rihu fi makanin sahik, au pepo ukamtupa mahali pa mbali kabisa, hali ya kuwa amekatika katika. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hapa sasa insha Allah ni aya tutakaondokea nayo kesho, muda umekwisha. Hii tunakuja swala la ta'dhim sha'airillah, kutukuza yale aliyotukuza Mungu ni katika alama za imani yako. Hii ndio darasa ambayo kwamba insha Allah tutaendelea nayo, au aya ambayo kwamba tutaondoka nayo kesho insha Allah. Kipindi hiki cha dakika chache zilizobaki tuangalie maswali mawili matatu yalikuja katika fatawa. Leo swali la kwanza tunaanzia swala la swala ya maiti vile vile bado. Je, kuswalia maiti hali ya kuwa tumevaa viatu inajuzu? Je, kuswalia maiti hali ya kuwa tumevaa viatu inajuzu au la? Bila shaka tunajua kwamba swala ya maiti haina rukuu wala sujud, na sujud katika swala ya kawaida katika maeneo ambayo kwamba yatakiwa yamegusa chini, mojawapo ni miguu, vidole twagusa juu jabha, ndio maana kofia na vile lazima uhakikishe iko juu, mkono, magoti pamoja na nini na miguu miwili ambapo kwamba ni vidole hivi, hamuoni alama hapa chini, aiwa, kama hivi bwana alivyoshika. Kwa hiyo vinakusanya viungo saba, viwili miguu, viwili magoti, viwili nini mikono, na kimoja nini jabha. Kwa kuvaa kwako viatu bila shaka unazuia vile vya chini kugusa. Hii ni katika swala ile ya kawaida isiyokuwa ya udhuru wala nini. Ni tofauti na ile swala ya kwenye vita, swala ya kwenye msafiri huko kwenye huwezi kuswali vingi, umeswali kwa kukaa. Hiyo ni swala, nazungumza swala hii ambapo mtu swali tuko katika hali ya kawaida. Sasa kwenye swala ya maiti, swala ya maiti haina kurukuu wala kusujudu, ni kisimamo tu. Hali kuswali hali ya kuwa tuna viatu nafaa au haifai? Kwa sababu ile sharti la kwamba viungo saba viguse chini halipo katika swala ya maiti. Aljawabu ni kwamba hakuna ubaya madam hivyo viatu ni visafi, mnao uwezo kuswalia maiti hali ya kuwa umevaa viatu. Kama leo tuseme mmefika mahali hamkuswalia msikitini, hapo kwamba ni jambo lenye khilafu baina maulama, tutakuona huko mbele. Mmeswalia uwanjani, jua kali, au barabarani, lami imeshika moto, inakuwaje? Maswali madam viatu vyako ukiviangalia ni visafi visafi, bimaana sio lazima iwe kama vimeoshwa, hata ikiwa vumbi si najisi, lenyewe vumbi lenyewe tutafanyia tayammum, si ndio?
Ukaenda ngoja bana, nataka niswalie viatu, jua kali, uenda fua tena. Kwa wewe angalia, hakuna kitu najisi, vumbi halina tatizo, mchanga hauna tatizo. Kwa hiyo madam viatu ni visafi, havina najisi yoyote, swala ya imam, swala ya nini, ya janaza, swala ya maiti, unaweza kuswali hali ya kuwa umevaa viatu. Lakini kama sehemu haina tatizo lolote kuvua viatu, kuonyesha ihtiramu, kuvua inapendeza. Baadhi ya maulama wamekwenda na hali hii na rai hiyo, hakuna ubaya. Swali jingine nakuja swala la wanapokuwa maiti ni wengi, hal je tunawaswalia makundi makundi, kila mtu swala yake, ama swala moja maiti wengi? Tunaswali swala moja, tunaswali swala moja, lakini wako tofauti tofauti. Kuna watu wazima na watoto, wanawake na wanaume, na kuna wema, kuna ambao kwamba si watu wema. Wote inabidi tuwaswalie, si ndio? Wamepata watu, Mwenyezi Mungu atusalim salama na safari zetu siku zote. Umepata ajali, Waislamu ambao swalieni maiti zenu hawa hapo, wawapanga vipi? Sisi tumeelewana? Wawapanga vipi? Kwanza kabisa tunawatanguliza watu wema, wale ambao kwamba tunawajua hawa watu wema, tunawaanzisha wao katika kuwapanga safu. Na kama wengine hatuwajui kwamba ndio wema, basi tunawaweka baada ya wema. Na wengine wale mnawajua kwamba sio watu wema, mnaweka mwisho. Hiyo namba moja. Na kama kuna swala la watoto, taanza watu wazima alafu kisha watoto. Lakini ikiwa kuna na wanawake, utaanza wanaume alafu ndo unakuja wanawake, kwa mujibu wa zile daraja, kwa mujibu wa zile daraja. Manake mpaka mwisho watoto wa kiume ndio wanaanza wanawake. Sisi tumeelewana? Watoto wa kiume kisha ndio wanawake. Na wanawake nao mbali na ile kwamba huyu mwema au si mwema, bali pia yule mwanamke aliyebaleghe ambaye kwamba ni mtu mzima, na wale watoto wadogo ndio wanafuata mwisho. Lakini linakuja huko kutangulizwa mwanzo, hal min jihati al-imam au min jihati al-qibla? Mbele ni wa kwanza ni wapi? Maana sasa takuwa wamepangana hivi, si ndio? Kibla mfano ni huku. Je, hao bora tuanzia kule waje hivi wamalizikie kwa imamu, kwamba kule ndio mbele, au mbele ni mbele ya imamu uende hivi? Kwa hiyo yule mwema tumwanzie hapa au tumwanzie mbele? Si tumeelewana hapo? Vipi, mtajaribu ha? Mbele ya imamu, rai zote mbele ya maulama, mbele ya maulama hizi zipo, japo inaonekana inayotumika zaidi ni mbele ya imamu ndio ambayo kwamba inatangulizwa, lakini atakayefanya kinyume chake kwamba mbele ni yule kibla, ndo kama imamu mwenyewe, alafu anakuja huku kwa imamu, huyo haambii pia kakosea. Maanake kauli zote hizi mbili zipo mbele ya maulama. Tunakuja swala la tatu, aliyekufa mbali. Je, hii swala ipo? Salatul ghaib, swala ya maiti ambayo kwamba hayupo mbele yetu, yuko kafa mbali. Je, ni kitu kipo ama ni special kwa yule maiti ambaye kwamba kule hakuswaliwa? Kwanza tuje kwamba je, hili jambo limethibiti kuswaliwa kwa mtu mbali?
Naam, imethibiti kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama ilipokelewa na Imam Bukhari na Muslim, amemswalia nani? An-Najashi, hali ya kuwa amezikwa wapi? Ethiopia. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko wapi? Yuko Madina. Na inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari ya kufa kwa Najashi siku aliyokufa yenyewe ile ile, kwa mujibu wa riwaya za maulama, na akaita watu sehemu ya kusalia watu, na akasalia maiti al-ghaib, akapiga takbira 4. Imekuja hiyo katika kitabu cha Imam katika Sahihi al-Bukhari, kitabu al-Janaiz, babu takbir ala al-janaza. Lakini wengine wakasema hii ni kama ni special case imekuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao kwamba wanaona bana swala ya maiti ya al-ghaib haijuzu, wanasema kuthibiti huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu Najashi hakuswaliwa, kwa hiyo Mtume ndio maana akamfanyaje? Akamswalia. Hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini hoja ya pili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama vile kwake yeye kutoka Madina mpaka wapi Ethiopia ni kama aliyefanyiwa ardhi temporary, hakukuwa na mpaka, ikawa kama ni ardhi moja, si wa mbali. Ni fikra na taklufa kubwa ambayo kwamba ni kama ya kulazimisha hoja iwe sahihi. Bado alipokuwa Mtume na alipokufa Najashi ni mbali, hata iwe ardhi imenyoka. Kwa hiyo hii sio kwamba ni hoja za kuangusha dalili ya kujuzu kumswalia maiti wa mbali. Wengi wa maulama wameifanyia kazi kauli hii ya kuswalia maiti wa mbali, iwe ni wa karibu au wa mbali sana kwa maeneo waliokufa, hata kama wapo katika maulama bado wana misimamo katika baadhi ya maulama, katika baadhi ya madhehebu kama Hanafia, hata Almalikia, hawaoni swala ya kumswalia maiti wa mbali. Lakini wengi katika maulama wanaona kwamba sala maiti ya mbali inafaa. Imekuja katika kitabu Ibn al-Arabi amesema, kuntu inda fakhri al-Islam Bukharasan, nilikuwa nipo kwa alimu mkubwa Bukharasan, kwamba alikuja mtu kutoka Iraq au sehemu ya mbali zaidi ya Iraq. Fayaqulu lahu kaifa fulan, huyu alimu huyu anamuuliza vipi fulani, yuko hali gani, vipi hali yake? Fayujibu qad tuwfiya, anamjibu kwamba ameshakufa huyo. Fayaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, asema thumma yaqulu lana qumu, kisha anawaambia simameni, usalli bikum wa bainana wa bainahu 6 ashhurin. Anasema huyu Ibn al-Arabi anatuambia bwana tusimame na sisi kipindi hiko na yule bwana kufa ni miezi 6. Kwa hiyo yani, sababu sala asli yake sala ya maiti ni dua, na dua ni wakati wote na mahali popote. Swali jingine madogo madogo haya, maiti imeoshwa huko, imeletwa, jamanini, wakati umeingia magharibi, imeingia isha, haijafika, watu wamesubiri, wana haraka, watu jamani, ni usiku, jamani, ni usiku mwingi, wamekuja, ameingizwa nyumbani kwake, jamanini, sijui mkewe, watu wameenda makaburini, wamemzika. Waulizana, huyu aliswaliwa huko alikotoka? Kuswaliwa. Basi na hapa sisi hakuna watu kumswalia. Huyo jamaa kazikwa bila kuswaliwa. Mazingira na mazingira, kafa mbali, kaletwa hali ya usiku usiku, watu wataka kuwahi, wengine ni usiku mwingi na hatakiwi tena kulazwa, basi mleteni. Watu wakakafilika kumswalia, na ni kitu kila mtu atakamalize sasa kuzika, swala kuswalia ikaondoka. Nini hukumu yake? Tumfanyaje? Tumfukua tumswalie au tumwachia haki yake isitimie? Sababu katika haki yake Ni kuoshwa, kukafiniwa na kuswaliwa, kufanyaje? Kuzikwa. Hii imesahauliwa, twafukua afu tumswalie, twaiacha? Hatuiachi. Twafanyaje? Twamswalia hapo hapo, twamswalia hapo hapo juu ya kaburi lake itakavyowezekana. Hii kwa dharura hiyo itawezekana, kwa sababu hatukuweza kumpa haki yake akiwa yuko juu, tutampa haki yake hata kama amefanyaje, amezikwa na kwa hali kama hiyo ya dharura. Kwa hiyo anakuwa ameondoka duniani hali kuwa tumemtimizia haki yake ya kufanyaje, ya kuswaliwa. Swali nyingine labda ndio ile ambalo kwamba nilikuwa nimeliahidi, swala la kumswalia maiti msikitini ni wajibu au la? Kumswalia maiti msikitini ni wajibu au la? Kwanza kabisa sio wajibu kwamba lazima maiti aswaliwe msikitini, bali kilichopo baina ya maulama kule kujuzu kwake ndio wametofautiana, inajuzu au haijuzu, ndio tofauti ilipo. Lakini hawana tofauti kwamba sio lazima maiti iswaliwe wapi? Msikitini, sio lazima. Kwa hiyo ukimswalia kwingine kokote sawa, lakini iko khilafu, kuna ambao kwamba wanasema bali haifai kumswalia msikitini. Kuna wapo wanafikira kama hiyo. Wengi wa maulama wapo katika kundi la watu wengi katika maulama kwamba inajuzu kumswalia misikitini kwa jumla, ala litlaq, kama ilivyokuwa anaweza kuswali mtu mahali popote, basi hata kumswalia anaweza kumswalia popote, ikiwemo ndani yake misikitini. Kwani sisi situweza kuswali msikiti mahali popote nje ya msikiti kwa dharura yoyote, si ndio? Kwanza kuna baadhi ya sunna hasa kama za Idi, si sunna hasa kuswali kwenye viwanja ili tukusanyike watu wa mji mzima, watu wengi, kuleta ule umoja, ndio sunna. Lakini ni vitu haviwezekani tu kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo kama ilikuwa yajuzu hiyo, kwa nini isijuzu? Na kama ilikuwa yajuzu nje, kwa nini isijuzu ndani? Kuna uharamu gani wa maiti kuingia msikitini siswaliwe? Kwa hiyo wengi wa maulama wamekubali na wameweka kwamba hakuna ubaya wowote kuswalia msikitini. Wengine wamekwenda wengi, hata katika madhehebu ya Kibabu wapo waliokwenda na rai hii kwamba no, tusiswalie maiti isipokuwa tusiswalie msikitini maiti isipokuwa kwa dharura. Na hadithi, tukio lipo moja ambalo kwamba wale watu waliojuzisha kwamba msikitini tuweze kumswalia maiti, wamechukua hadithi pale alipokufa Saad ibn Abi Waqas radhiallahu anhu. Alipokufa sahabi huyu Saad ibn Abi Waqas, Bibi Aisha alisema mwingizeni msikitini na mimi nipate fursa ya kumswalia, sababu itaswaliwa jamaa na wao wako nyuma, si ndio? Watu wakamkatalia kumwingiza msikitini. Bwana, vipi tutaingiza kuswalia maiti msikitini? Yule Bibi Aisha akatoa hoja ya kujuzishwa kuingizwa maiti msikitini pale aliposema watoto wawili ambao kwamba ni Suhail na ndugu yake waliingizwa msikitini wakaswaliwa. Hawa waliosema inafaa wamechukulia hii ni hoja, lakini hawa hawa waliokataa kule kukataliwa Bibi Aisha na masahaba wengine ni hoja yao vile vile kwamba ona Bibi Aisha mwenyewe kakataliwa alikuwa. Kwa hiyo jambo halikuwepo. Si tumeelewa? Almuhimu ni rai ambayo kwamba zote tunasema zipo, na yeyote atakayefanyia amali kwenye hizi hamwambii mwenzake kakosea. Wote wana nini? Wana mashiko, sheria haijawakataza kwa 100%.
Swali la mwisho inshallah, anauliza mtu nini hikma swala ya maiti kuwa na takbira nne tena alafu haina rukuu wala sujud? Nini hikma yake? Kwa nini hamna rukuu hamna sujud, alafu swala yenyewe yaisha kwa takbira ngapi? Nne tu, ambazo kwamba katikati kuna swala la kuingia katika swala, kuna kusoma alhamdu, kuna kumswalia Mtume na kumwombea dua maiti. Kwa nini imekuwa hivyo? Asema mzee kwamba swala ya maiti iwe fupi ili afanye iwe haraka watu kwenda kuzika. Uweza ukasema pia kwamba labda swala ya maiti ni swala ya inayofanana kwamba ni ramzi ya dua, lakini shekhe hakujibu hivyo. Anasema hii ni amrun tawqifi, ni kitu ambacho kimekuja sheria, hivi ndivyo inavyoswaliwa. Hatuna lazima sisi kujua hikma yake kwa nini. Maana yake unaweza ukafika mahali ukajiuliza mwisho wote, kwa nini ya dhuhuri raka nne na kwa nini tatufu mara saba? Utaanza kujiuliza baadhi ya sheria mpaka utaanza kujitia wasiwasi. Maana waona kama hamna msingi wote, hamna dharura yote, mbona sioni aviingia akilini eh? Utaanza kupuuza hata sheria. Kwa hiyo vitu vingine ni tauqifi, kwamba hiyo mujarrad ni amr khalas, hatujui hikma, twajua hikma hiyo ni amri. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maiti inavyosaliwa, habari imekwisha. Hadha wallahu alam. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tada fina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa tarafa an-nahar على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم.